Yes yo. E bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Hot Drop TV. Popote pale ulipo unaweza ukatupata kupitia mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, bila kusahau TikTok, lakini kwenye YouTube channel ya Hot Drop TV, hapo ni sehemu pekee utaweza kupata update mbalimbali, habari zote za entertainment, hard news, udaku, michezo, siasa na zingine kede wa kede utazipata hapo Hot Drop TV. Make sure una subscribe YouTube channel ya kwetu tuweze kwenda sawa na uweze kupata mastori mbalimbali ya town. E bwana, kwenye pitapita zangu huku na kule nakutana na stori ya aliyewahi kuwa mke wa Haji Manara, Zailisa. Huyu ni mke wa mwisho kabisa kama nakumbuka, ndio ndoa yake ya mwisho, na mpaka hivi sasa hatujasikia Haji Manara akitangaza ndoa nyingine baada ya yeye kuachana na Zailisa. Nini mpango wake? Hatujui, tusubiri mpango wake ni upi tuone. Je, atatafuta mwanamke mwingine aweze kuoa na kufunga naye ndoa kama ambavyo amekuwa akifanya? Lakini kwa hivi sasa yuko kwenye majukumu mengine ya kisiasa. Tunafahamu anagombea udiwani pale kata ya Kariakoo, kwa hivyo nafikiri yuko bize. Baada ya ubize tutegemee kusikia jambo lolote, lakini wakati nikipita pita huko yes, nimekutana na story hii moja ya wadaku, watu wa story za udaku, amempigia simu na Haji Manara akamfokea sana, na lengo la kumpigia simu lilikuwa ni kumjulisha kuwa Zailisa anaolewa. Hata mimi nilikuwa surprised, lakini tukaamua kuingia kutafuta sasa hiyo story kwa undani zaidi, nini ambacho kinaendelea na vitu kama hivyo. Lakini maneno ambayo Haji aliyatoa baada ya bidada huyu kumpigia simu kumpa taarifa kwamba Zailisa anaolewa yalikuwa ni makali mno. Ni maneno ambayo ndani yake yameambatana na uchungu. Yameambatana na uchungu mzito sana. Kwa taarifa hizo ambazo alikuwa akimpa zimeweza kutonesha vidonda ambavyo bado havijapona. Vidonda ambavyo bado ni vibichi kabisa, mwanadada amekwenda kuvitonesha. Kwa hiyo imekuwa ni tabu kwelikweli kwa bwana Haji Manara kuweza kustahimili taarifa hiyo ambayo anapewa na dada huyu mdaku. Mimi namuita mdaku kwa sababu aliamua kwenda kumchokoza Haji Manara amsikie anasema nini. Yes, nakuwekea hii sauti hapa, sikiliza, alafu utatoa maoni yako kwenye comment hapo. Wewe tuambie nini maoni yako juu ya swala hili ambalo linaendelea hivi sasa kuhusiana na alikuwa mke wa Haji Manara kuolewa. Weka comment hapo, tuondoke twende sawa, lakini usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, lakini YouTube channel pia tunakwenda kwa jina la Hot Drop TV. Subscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi na zaidi. Bwana, uwe na wakati mwema.
Halo,
Na
shikamoo kakaji. Asante sana. Kwanza hongera sana na wana Kariakoo, kazi yako tunaiona, nguvu yako tunaiona, hatuwezi kunyamaza kimya.
nashukuru basi kende kwenye point, nataka kwenda kuswali dada yangu nabii.
Kaka angu Zailisa anaolewa leo.
Haya, asante. Haya,
Ah, usikate, anaolewa na kijana.
sasa mimi najiandaa na Ijumaa, ndugu yangu, mimi ananihusu nini?
He,
Yaani kweli mimi naenda Ijumaa, naambia habari ya mtu kuolewa ni nani kweli? Huyo ni nani? Pumbavu msenge wewe.
he, kaka Haji, Zailisa. Baada ya kupata hizi habari, naistaki kakaangu kumjuza ni nini. Kakaangu, mi nakupenda, nisamehe kama nimekukosea mwenzi. Ya Rabbi.
Usharekodi, nakwambia kitu kimoja, mimi binadamu,
Ndiyo kakaangu,
jali haki zangu kama binadamu, jali kama binadamu, jali kama mwenzio ambaye ameumbwa na Mungu mmoja. Nimemaliza.
nisamehe kama nimekukwaza kaka Haji. Haji Manara huyu akizungumza na Mai TV. Jamani, hii kazi inaponza. Mnaotarajia kufanya hii kazi jiandaeni. Ndio maana tunaambiwa tuwe majasiri kwenye ethics zetu, tusipendelee, tusichague upande.